Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Leo tuko jikoni, jikoni Uswazi. Nataka kuwafundisha pancakes za Kiswazi, in otherwise mikate ya maji, pancakes za nani? Sasa unga, pima kipimo chako na watu wa kwenu. Kama mbe peke yako, pima kikombe kimoja. Kama mimi hivi nina watu ndani ya nyumba, family, napima tu mpaka akili yangu niambie basi. Sawa. Haya, tia mayai yako. Kupika pancakes Uswazi lazima uwe na mayai, uwe na maziwa na sukari. Ukiwa na vanilla essence it's a plus. Sawa, mayai yangu kienyeji, fresh from the farm. Yeah, 'cause that's how we roll. Watia mayai yako mawili. Mayai ndo yafanya inakuwa fluffy, mkate wafura vizuri. Umenielewa? Haya, mimi sitii mafuta kwenye mkate wangu. Mkate wangu natia kila kitu ndani, natanganya. Maziwa vetia tu vipimo. Maziwa si lazima utie mingi, ubakishe kidogo upikie chai. Na uchumi huu wa Ruto. Haya, sukari kama we mpenda sukari, lakini raha ya pancakes ni sukari bwana. Raha ya mahamri pia ni sukari. Si wala hamri halina sukari wala pancakes haina sukari. Baking powder, sasa natafuta baking powder yangu, sijui hiko. Ah, ndo kazi hiyo. Ah, mtume mapishi Uswazi ndo haya. Hii hapa baking powder. Tia baking powder yangu, vetia tunavyo, usiniulize vipimo. The more the merrier. Ah, excuse me. Tia na maji yako sasa. Kama hauna mixer, sawa, unaweza kutumia kidogo. Bwana kamera, nichote maji. Kama hauna mixer, weza tumia blender. Blender does the trick. Changanya, put all everything inside. Ukiwa na vanilla essence, nimewaambia it's a plus. Mikate yanukia vizuri. Haya, sasa twapiga mkate wetu. Basi kimiksa changu kidogo wacharusha unga kila mahali, sikipendi sana. Haya, mkate twaupiga hivyo. Ukiwa na blender it's a plus. Due to high demand, watu wengi wameniuliza kuhusu recipe Uswazi vipi. Mimi recipe zangu za fasta quick, hakuna kukaa jikoni 20 hours. Unakaa jikoni kidogo, unapata time ya kupumzika pia. So hapa nitaongeza maji kidogo na uiona iko mzito. It has to be nyepesi, isiwe mzito. Ikiwa mzito, mikate itashika kwenye frying pan. Mixer yangu ya Arusha nakwambia, Ningekuwa mpikaji wa kila siku ningenunua lile mixer la bakuli, lakini so mpikaji wa kila siku. So this one does the trick. I think the mix is ready. Nataka kuwaonesha uzito wake. Mimi sipendi mkate uwe mzito sana, maanake huwa hauivi vizuri. Vitu kama hivi havihitaji vipimo, ni akili yako wewe mwenyewe. And to be a good cook ni kwamba unaweza kuangalia vipimo vyako na macho. Tia tu mpaka watu wa kwenu wakwambie basi, mtoto wa kike basi. Naona niongeze sukari kidogo, sababu unga ulikuwa mwingi. Wacha tuongeze sukari kidogo.
Basi hii mikate ya maji pancakes Uswazi, upate na chai yako ya rangi, utia mdalasini na iliki na tangawizi nzima nzima, uzichemshe, kisha ndo utie majani ya chai. Our best in the world. I think tuko ready hapa kwa kupiga. Haya, umeona mkate wa maji, usiufanye mzito ukaungua kwenye karai. Haya, sasa unga wetu uko tayari, chuma chetu nishakibandika. Chuma chetu kinkuwa moto, acha chuma kiwe moto. Chuma kisipokuwa moto, mikate yako itaungua. Sasa paka mafuta kuprep chuma. Mafuta natumia Blue Band. Kwa sababu gani natumia Blue Band? Kwa sababu mikate ni ya sukari. So napenda sukari ukiila utest na chumvi chumvi. Blue Band iko na chumvi chumvi kwa umbali. So inakuwa tamu zaidi ukisikia ile taste. Make sure uko na hichi kijiko cha uji. Uwe na hichi kijiko cha uji. Kama huna kijiko cha uji mwenyewe weza tumia kikombe chako kidogo. Sasa kama mimi frying pan yangu ni ndogo, huwa napima kijiko kimoja na nusu. Waiweka hapa kwenye jiko sasa, utaiona itakauka, itaanza kufurafura. Itatoa bubbles kwa sababu ya ile baking powder muloweka. Sahani yangu na hichi kijiko lazima muwe nacho. Sahani yangu ya kuweka pancakes hii hapa. Utaona tu itakavyokauka. Yaonekana ndani ya frying pan. Sasa ndani ya frying pan mtaona hizi bubbles vile zinatokezea. I prefer using hiki kigas kidogo maanake ni chap chap. Pale utapika paka kesho kutwa. So hii gas ndogo ni chap chap. Siwaona sasa pancake utaiona huku imekauka huku bado. Ngoja ya tukua na subra itakauka. Kuwa tu na subra itakauka yenyewe. Paka mafuta yako sasa juu. Make sure mafuta wayapaka vizuri, spread mafuta yako kila mahali. Tumia Blue Band, utasikia difference yake kuliko kutumia mafuta ya kawaida. Tumia Blue Band. Hata huko ambako hakujakauka bado waweza ukatia mafuta, yata melt tu ukishaigeuza chapati. Frying pan yangu ya non-stick kidogo imeanza kuleta mwazara. Alafu mwanamke mwenyewe ni kijiko cha moto, usiogope moto mwanamke. Ukiwa wapika usiogope moto kabisa. Haya, frying pan kama unavyoiona ni hivyo. Huku kando kando itakuwa crunchy vizuri. Kando kando itakuwa crunchy crunchy. Katikati ndo itaiva iwe brown. I'll show you in a few. It literally takes like 2 minutes. Na ukianza kuchoma unaona utaenda faster kuliko hizi za mwanzo mwanzo kidogo utasikia morali ziko nyingi, utasikia uvivu uvivu. Umeona vile mafuta yanavyochemka vizuri? Angalia. Lazima ikuwe na hizi shimo shimo. Mkate hautakikani uwe mzito. Kama uko na kitambara cha chapati pia weza ukatumia kitambara cha chapati kufanya hivi. Na ukifinya usifinye kwa nguvu. Kidogo, mtoto wa kike legeza mkono. Mtoto wa kike legeza mkono kabisa. Usifanye mkono mzito. Utaibondesha kisha ile fluffiness itaisha. So wafanya tu polepole, sio vita. Sasa itadepend wewe mwenyewe. Harufu tayari tumeanza kuisikia. Vivyo wasikia harufu ya vanilla? Na hakuna ya kuonja hata kama mfanya kamera. Haya.
Pancake ndo hiyo, mkate wetu wa maji ndo huu. Umeona? Very easy, very simple. You don't have to be rich. You don't need ingredients za mamilioni, za matungu mzima ya pesa. I love you guys so much. Nawapenda sana. Hii ilikuwa recipe ya pancakes Uswazi. Recipe zingine ambazo mnataka kujifundisha mnaweza kuniwekea kwenye comment. Share, like, subscribe. Kama huja subscribe, please subscribe. Alafu due to high demand naona tufanye pilau next, kwa sababu kuna watu wengi wameulizia pilau Uswazi, pilau Uswazi. Wajua pilau za watu wengi ni complicated. Pilau ni chakula very easy kukoroga na kufinika na kula. Next time tutafanya pilau, but kama kuna recipe yoyote you need to know za Kiswazi swazi, please comment below. Nawapenda sana guys.